Wanaume mm.
Wanaume wengi hawataki kuoa wanawake ambao wameshazaa na watu wengine. Wengi hawataki, japo kuna wanaume wanapenda, wanakuwa anaweza kumuoa mtu ana wanawake hata watano, anaangaliaga anashazaa watoto watano.
Ana watoto watano yani. Eh. Mm.
Wanaume wengi huwa wanaoa wanawake wa design hii kama huyo mwanamke yuko sawa kiuchumi. Yaani kwa mfano mwanamke ni tajiri, hata ana kijiji, sitaenda nacho tu. Hicho kijiji kina madhara gani? Lakini ukiona mwanaume amemuoa mwanamke na watoto wengi, alafu huyo mwanamke bado hali yake ni ya chini, ni ya kawaida, ujue mwanaume amempenda kweli.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Sasa kwa nini wanaume hatupendi kuoa wanawake ambao wana watoto au tunaogopa kwa namna moja au nyingine?
Yeah.
Kwanza ni kwa sababu wanawake ambao wameshazaa kama alivyozungumza Oscar, washazaa na mwanaume mwingine, bado kuna connection kubwa. Inawezekana waligombana wakatengana, lakini bado kuna connection. Siwezi kutoa mfano wa bosi wangu, lakini nitatoa mfano wangu mimi mwenyewe.
Mm.
Mimi na watoto watano. Watoto watano nimezaa na wanawake wanne tofauti.
Hatari.
Ndio.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa Baba Levo.
Nakusikiliza legend.
Mm.
Levo nilizaa na mwanamke Kigoma, Amana nilizaa na mwanamke Mwanza,
Eh. Leticia.
Leticia nimezaa na mwanamke hapa hapa Dar es Salaam, yeye kazaliwa Dar es Salaam hapa.
Mm. Kwa hiyo Ruby na P.
Alafu Mama Ruby kanzalia Ruby na P.
Wawili.
Mm.
Yaani Mama Ruby ndo kavunja ile rekodi ya hao wanawake wengine, yeye ndo kanzalia watoto wawili. Lakini nikiangalia macho ya wanawake ambao nimezaa nao, yani ni yegede.
Umezaa nao.
Yegede yegede.
Ni kwa sababu tu mimi nakuwa naheshimu mahusiano so yao, mahusiano yangu mimi na Mama Ruby, kwa sababu Mama Ruby anakaa na watoto wa hao wanawake wote, anakaa nao yeye.
Mahusiano yao na ya kwako.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Fikiria akija kugundua kwamba kuna mwanamke katika hawa watoto ambao anakusaidia yuko analea, kuna mwanamke mtoto wake, mama wa mtoto mmoja bado anamchukulia mme wake. Madhara yanaweza, chuki inaweza ikaingia mpaka kwa mtoto. So ili kulinda familia inabidi utulie. Lakini sioni kikwazo chochote kwa wanawake ambao nimeshazaa nao. Lakini pia naheshimu mahusiano yao wao.